Sasa sakata la Afande ambaye anadaiwa kuwatuma vijana kwenda kufanya tukio la kikatili kwa binti ambaye ni mkazi wa Yombo, kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kuibua taswira mpya pamoja na mijadala mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo inayohoji, je, ni hatua gani mpaka sasa zimechukuliwa dhidi yake? Sasa kupitia kwa wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ametoa taarifa mpya kupitia ukurasa wake wa X ambayo inaonyesha taarifa huyo kuwa Afande ametii sheria mwenyewe bila shuruti na tayari ameshapokea wito huo na yupo tayari kuja mwenyewe katika mahakama bila kufungwa pingu, ambayo tukio hilo tarajiwa kufanyika tarehe 5 Septemba mwaka huu. Nukuu inasema kama ifuatavyo: Napenda kuwapa taarifa kutoka Dodoma ni kwamba Afande ametii sheria bila shuruti. Amepokea wito huo hapo, kwa hiyo atakuja mwenyewe mahakamani bila kufungwa pingu tarehe 5 Septemba mwaka 2024. Mwisho nukuu. Na hiyo ndiyo taarifa ya barua ambayo inayoonyesha hapo tukio zima na uthibitisho wote mwanzo mpaka mwisho. Vijana hao wanaodaiwa kukamatwa na Afande, kati yao wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo lilibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengine wanne, kati yao wakiwemo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria za kusambaza picha mjongeo ama video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la kikatili. Na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 9 mwaka 2024 na msemaji wake David Misime, limesema video hiyo ilianza kusambaa Agosti 2 mwaka huu kupitia mitandao ya kijamii ikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja wakidai kuagizwa na Afande. Amewataja waliokamatwa kwa kosa la kumlawiti na kumbaka binti huyo ni Clinton Damas, jina maarufu kama Nyundo, pia na Praigon Mushi, Amin Lema na Nixon Jackson. Misime alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika mikoa ya Dodoma na Pwani, huku jeshi hilo likiendelea jitihada mbalimbali kuhusiana na sakata hilo. Na vijana hao walimpiga picha mjongeo wakati wanamfanyia ukatili huo binti huyo kisha kuzisambaza katika mitandao ya kijamii wakidaiwa kutumwa na bosi wao aliyedai kuwa ni binti huyo ana uhusiano wa kimapenzi na mumewe. Tukio hilo liliibuliwa na aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob ambaye aliandika mkasa mzima kwenye ukurasa wake wa X huku akiwatumia nakala ama tag Rais Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu wa majeshi Tanzania, Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Stergomena Tax na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima. Meya Boniface aliandika nukuu, binti huyu amebakwa na kulawitiwa akiwa anarekodiwa video tatu tofauti. Askari hao wamemrekodi wakiwa wanambaka na kumlawiti. Wamesambaza video zake mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao ambaye ni Afande, ambaye amewatuma kumpatia binti huyu adhabu. Kwa maelekezo ya vijana hao askari, kosa la huyu binti ni kutembea na mume wa bosi wao ambaye ni Afande. Mahojiano katika video hizi tatu tofauti inaonyesha binti ambaye amekamatwa na kubakwa na kulawitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, alidai Jacob. Lakini pia anadai kuwa afande huyo aligundua kuwa mume wake ana uhusiano wa binti huyo kupitia ujumbe mfupi wa maandishi waliokuwa wanawasiliana. Ndipo alichukua simu ya mume wake na kuendelea kuwasiliana na binti huyo kwa ujumbe wa kimapenzi. Meya huyo wa zamani anadai kuwa mwanamke huyo aliwasiliana na binti huyo na kukubaliana kukutana na kumtumia fedha za nauli. Ndipo binti alichukua usafiri kwenda alipoelekezwa, na alipofika aliwasiliana mwenyeji wake ambaye alimuelekeza aliko, na alipofika alipokelewa na vijana hao kisha kupelekwa eneo walikomtendea ukatili huo. Meya huyo mstaafu anaendelea kudai kuwa sisi wa Tanzania tuliohuzunishwa na ukatili huu tunataka kuona vijana wote watano aliyowatuma na kamatwa na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Naam basi, na hiyo ndio sakata zima ambavyo jinsi ambavyo ilikuwa inaendelea, na mpaka sasa Afande ambaye ndiyo mshtakiwa mkuu aliwatuma vijana hao kutekeleza ukatili huo kwa binti ambaye ni mkazi wa Yombo. Mpaka sasa taarifa inasema kwamba atawasili mwenyewe mahakamani kwa kutii sheria bila shuruti kutokana na kosa ambalo amelitenda. Wewe nini maoni yako kuhusiana na sakata hili? Tuandikie kupitia ukurasa wetu wa YouTube as Mwananchi TV, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment ili kupata undani wa taarifa hii zaidi.